Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia sala na salamu, neema na rehma mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na kisha leo tuzingatie moja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala ametupa ijaza ya kwenda peponi kwa jambo hilo, na Bwana Mtume akatia muhuri wa kwenda peponi kwa jambo hilo, na akatoa guarantee kwamba atakayefanya hili mimi nampa dhamana atakuwa jirani yangu huko peponi. Ala wa huwa alkafilu liyatim, ni kuwatazama mayatima. Hili ni jambo ambalo adhimu mno mbele ya Mwenyezi Mungu, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Jalla waala amewahusia takriban mitume wote, bali nyumati zote wasia wake ulikuwa ni huu, kama Qur'ani inavyotunukulia habari kama hii, ambapo Allah Jalla waala anasema kwa kuwaambia Bani Israil kwamba katika mambo ambayo nimekupeni, nimekuhusieni, mojawapo ni kuwa mtakuwa mkiwatazama mayatima. Bali jambo hili ni sababu ya kutengenea mujtamai wa Kiislamu. Ni moja katika sababu kubwa sana ya Waislamu mujtamai wao, umma kutengenea kwa jambo kama hili. Na Mwenyezi Mungu Jalla waala katika Qur'ani ametuonesha sehemu kadha umuhimu wa jambo hili, kiasi kwamba umuhimu wake alipoona wanadamu wamezorota na wameliacha, Mwenyezi Mungu Jalla waala akawatuma mitume wake wawili maalum kuja kutengeneza jambo kama hili, kama Qur'ani inavyosema, Nabii Musa na Al-Khidri walipoukuta ukuta, Al-Khidri ukuta ule akausimamisha akaujenga. Nabii Musa akashangaa, kwa nini unaacha kazi kwa watu ambao hawana maana, watu ambao wana roho mbaya? Kwa nini unaacha kazi kuwashughulikia, kuwasaidia? Hakujua Nabii Musa ibra wala siri ambayo imo. Kumbe siri ni kwa sababu ya jambo la mayatima wawili. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Suratul Kahf. Kwa hiyo unaona namna gani umuhimu wa jambo, kiasi kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe katoa mitume, tena si mmoja wawili, wende wakatengeneze jambo kama hili la mayatima. Na ni jambo ambalo umma wetu na hasa zama tunazoishi, watu kila mmoja kashughulika jambo hili, kalitupilia mbali, hana habari nalo, hajui umuhimu wake, bali ni dhidi yake, anakula mali ya yatima, na ni jambo baya mno mbele ya Mwenyezi Mungu, kama ambavyo tutakuja kuona. Khutba yetu ya leo tutaangalia mambo manne. Kwanza, yatima ni nani? Pili, Qur'ani imemsemaje mtu huyu yatima? Tatu, nini fadhail za wenye kutazama mayatima? Na nne, Mwenyezi Mungu ametoa nini katika mayatima? Yaani Mwenyezi Mungu ametoa maulamaa, amewatoa watu wanaume, minal mu'minina rijalu, wametoka katika mayatima. Ala sabili almithal, yeye mwenyewe Bwana Mtume alikuwa yatima. Alifiliwa na babake kabla kuzaliwa, na akafiliwa na mama yake akiwa na umri wa miaka 6. As-sahabiyu al-jalil Sayyidina Abu Hurairah radhiallahu anhu alikuwa ni yatima. Imamuna Al-Imamu Shafi'i rahimahullah alikuwa ni yatima. Al-Imamu Suyuti ambaye mwandishi mkubwa ameandika vitabu zaidi ya 600 alikuwa ni yatima. Tukitaja watu utakuwa hautoshi, lakini hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewatoa, ni cream ya mayatima. Pale umma ulipokuwa unajitambua kwa kuwatazama, kuwashughulikia na kuwaenzi mayatima, Mwenyezi Mungu alitoa maulamaa katika mayatima. Ama sasa umma umeghafilika, mayatima wamekuwa ni nauun min abnai as-sabil, mayatima wamekuwa ni chokoraa Wanaojaa mitaani hawajitambui, hawajui wenda wapi wala warudi wapi, wala hawajui wanapolala wala wanapoamka. Hili ni janga ndugu Islam, ndugu zangu Waislamu. Upo mpango mzima sasa hivi duniani wa nyumba za mayatima, jambo zuri, lakini si mpango wa Kiislamu, lazima tukubali. Mpango mzuri kwamba kuna nyumba mayatima wanapelekwa wanalelewa, lakini Mwenyezi Mungu hajatuambia hivi sisi. Ametutaka mayatima tuwachukue. Mimi nichukue mmoja nyumbani kwangu au wawili, wewe uchukue, yule achukue, yule achukue. Na ukimchukua yatima, maana ni kwamba umebeba pepo umeweka nyumbani kwako. Ukimchukua yatima ni kwamba wewe umechukua pepo umeweka nyumbani kwako. Idhan, nukta ya kwanza, mani yatim? Nani hasa huyu yatima au mayatima? Al-yatim fil Islam, katika Uislamu yatima ni mtoto mdogo alladhi faqida abahu, yule ambaye kamkosa baba yake. Baba kafa hali ya kuwa mtoto bado hajabalighi, huyu ndio yatima. Wa fil bahaimi, na katika wanyama yatima yule ambaye kwamba fakida umma, amemkosa mama yake. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu Mwenyezi Mungu amewaumba kwa namna ambayo mwanamme ndio mwenye kusimamia nyumba ya mwanamke, nyumba yake, nyumba ya malezi na kila kitu. Arrijalu qawwamuna 'ala nisa. Idhan akifa mwanamme, kijana anakuwa yatima akiwa mdogo bado, na mitatu, minne, mitano, sita, saba, mpaka atapovunja ungo ama atapobaligh, anakuwa yatima. Ama kwa wanyama, Mwenyezi Mungu amewajaalia wanyama majike, wao ndio wenye kutazama vitoto vyao, ndio wenye kutazama makinda yao. Sasa mnyama akifiliwa na mama ndio huwa yatima. Ama mwanadamu anayefiliwa na mama hawi yatima, anakuwa munqati, kakatikiwa na kitu kikubwa katika maisha yake. Yatima ni yule aliyefiliwa na baba yake. Na uyatima ama msiba una mkubwa mkubwa zaidi pale mtu kama yule anapofiliwa na baba na kisha sasa akaja akafiliwa na mama, anakuwa msiba mkubwa sana kwake, ni kama vile ambavyo alikuwa bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idhan, nukta ya kwanza ni kuangalia nani yatima. Tuangalie sasa nukta ya pili. Je, Qur'ani tukufu imeelezaje habari za watu kama hawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwa kusema kwamba yasalunaka an madha yunfiquna, Muhammad anakuuliza nini watoe wale wenye kutaka kutoa ambao ni matajiri. Qul ma anfaqtum min khair, waambie hicho mtakachotoa katika mambo ya khairi, katika pesa mtakazotoa, katika sadaka mtakazotoa, basi kwanza kabisa falil walidaini, ni kwanza wazee wako wawili, wale ndio walokuzaa, wale baada ya Mwenyezi Mungu watazame wao. Wal aqrabin, na kisha wale wa karibu zako ambao ni mjomba na shangazi, bibi na babu, watoto wa nani wa ami. Hawa ni watu waliokuwa karibu yako. Mwenyezi Mungu amewakaribisha kwako kwa damu, si kwa uchaguzi wako. Kama Mwenyezi Mungu amekujalia uwezo, wale baada ya wazee wako uangalie. Watu watatu Allah akasema waliyatama, ni mayatima. Mayatima ni watu watatu. Ni namna ya tatu katika watu ambao wanafaa kusaidiwa na mtu ambaye ana kitu cha kutoa. Mayatima ndugu zangu, katika Qur'an tukufu wametangulizwa na Mwenyezi Mungu hata kabla ya maskini. Hawa maskini tuna majiani hawa wanaombaomba, hawa kwanza mbali, kwanza yatima. Kwanza yatima Mwenyezi Mungu akamtanguliza. Vile vile watu ambao wana matatizo safarini, Waislamu wameharibikiwa na njia, watakasaidiwe, wabni sabil, wana haki kubwa sana katika Uislamu. Kubwa sana, wana haki kubwa sana mpaka unapoa zaka na kadhalika. Lakini mayatima wako mbele zaidi kuliko wao. Mayatima watazame kwanza. Allah akasema nini? Wama taf'alun min khairin fa inna Allaha bihi alim. Hiyo ni Sura al-Baqara aya ya 215. Akasema tena Allah katika aya ya 200 ya aya nyingine katika Sura al-Fatah aya 177 Sura al-Baqara akasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghribi, sio wema, haitoshi mtu kuwa wema kwamba anakuja anaswali anaelekea magharibi na mashariki kwamba sasa ndio kishakuwa mtu mwema sana kwa sababu ya hili, hautoshi kuwa ni wema. Akasema nini Allah? Walakinna albirra man amana billah, lakini wema wa kweli kweli, albirra bil alif wal lam wal ma'rifa, ule wema wa kweli kweli hasa utakujua, sio kubabaisha hivi. Wema ni huu, Allah anasema walakin albirra, lakini wema Ni nini basi? Man amana billahi, kumamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, kuamini kwamba kuna siku utakuja kulipwa matendo yako yote ambayo unatenda. Iko siku utalipwa, siku ya malipo. Uamini hivi, ukifanya ubaya utalipwa, ukifanya wema utalipwa. Huu ndio Uislamu. Wal malaika, na kuamini kuna malaika. Mwenyezi Mungu kaomba viumbe hao ambao kwamba kazi yao Allah kawapa kachungu zima, kutoa roho, kuandika mabaya, kusimamia moto na pepo, ndio kazi zao. Wal kitabu, na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu kashusha vitabu ulimwenguni watu wapate kuongoka kwa vitabu hivyo, na kitabu cha mwisho kabisa ni Qur'an tukufu ambayo iko mbele yetu. Wanabiyina, na kuamini Mwenyezi Mungu kawachagua viumbe bora kabisa akawapa risala yake ambayo ni mitume. Na kisha akasema nini? Wa ata almala ala hubbihi, na kisha akatoa mali hali ya kuwa mali ile anaipenda, anapenda tajiri. Hakuna tajiri asiyopenda pesa, na tajiri anakuwa tajiri kwa sababu anapenda pesa mpaka anakuwa nazo nyingi, anakuwa tajiri. Allah anasema hivi, pamoja na kupenda kwake pesa akatoa kuwapa nani? Dhawil qurba, pale pale kwanza walio karibu, na pili waliyatama na maskini. Sasa Allah kaweka daraja ya pili, dhawil qurba, jamaa zako kwanza, na kisha nani? Kisha mayatima, kisha nakuja vile vile walmasakin wabni sabil wasailina, na wenye kuombaomba wasipewe kwanza, wapewe mayatima kwanza. Wafir riqabi, na wale ambao watumwa, mtu maisha yake amemilikiwa na mtu binadamu mwenziwe, hana namna ya kufanya, kamilikiwa kama mnyama, lakini Allah kamtanguliza yatima kabla ya huyu. Angalia utukufu wa mayatima. Kisha Allah akasema nini? Wa aqama as-sala wa ata az-zaka ila akhir al-aya. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyofanya taswir, ilipotuonyesha sura ya mayatima. Je, bwana Mtume akasema nini? Nini fadhila za kuwalea mayatima? Nukta ya tatu. Akasema katika hadithi ya Imam Bukhari ambao anasema bwana Mtume, ana wa kafilul yatim fil janna hakadha wa ashara bisababa walwusta wa farraja bainahuma shay'a. Anahadithia, anasema kwamba Mtume kasema, mimi na mtu ambaye anamlea yatima, anawatazama mayatima, peponi tutakuwa hivi hivi, katikati hapa baina vidole hivi viwili cha shahada na hichi, akaweka alama hivi uwazi, tutakuwa hivi. Kwa maana kwamba hawezi kuwa kama mitume huyu ambaye ataelemea yatima, lakini atapata daraja ya kumkaribia mtume. Na ndugu zangu, ukiangalia kwa hakika, umeambiwa na bwana Mtume, yatima yule ambaye kwamba mdogo, kabla hajavunja ungo, kabla hajabalighi, mtoto mdogo ndugu zangu, miaka miwili mitatu, anakula nini ambacho kinakushinda? Na wakati mwingine kile ambacho tunakitupa tunakibakisha, wallahi ni kingi kuliko riziki ya yatima. Mtoto mdogo hali kitu kikubwa. Na pengine kama Mtume alisema katika hadithi nyingi sana, chakula cha watu watatu wanakula watu wanne. Kwa hiyo kama uko wewe na watoto wako watatu, ukichukua yatima chakula kile kile. Ukiwa wewe na watoto zako watano, ukichukua yatima chakula kile kile. Na ukimchukua yatima ukimweka katika nyumba yako, ndugu yangu, wewe unapata baraka za Mwenyezi Mungu. Iko hadithi ambayo kidogo maimamu msema kwamba dhaifu, lakini maana yake kubwa ni kwamba nyumba iliyo bora ni nyumba ambayo ndani yake kuna yatima anatazama. Hiyo ndio nyumba bora. Angalia Bwana Mtume aliposema, nyumba iliyo bora ni nyumba ambayo ndani yake kuna yatima anatazama. Kwa hiyo utakuta kwamba kinachotuzonga sisi ni roho mbaya tu basi na udhaifu wa imani. Ikiwa kijitoto kidogo miaka 3, 4, 5, 7 kinakula hata kilo moja hakifiki, unashindwa kumchukua. Unaogopia nini? Kwa sababu ya udhaifu wa imani na kwa sababu pengine ya kutokufahamu. Vile vile hadithi hii wamesherehesha maimamu wengi kwa kueleza umuhimu wa jambo kama hili. Mmoja Al-Imam Ibn Battal akasema, haqqun ala man sami'a hadha alhadith, imekuwa jambo la lazima haki kwa kila anayesikia maneno haya bwana Mtume, an ya'mala bihi, ayafanyie kazi. Yani wewe umesikia, yule kasikia na yule kasikia, ukiondoka hapa katafute kijitoto cha yatima ukae nacho nyumbani kwako, pelekee mkeo, mwambie huyu mtoto yatima hana baba, huyu tukae naye. Hakuna kitu utachopunguza ndugu zangu.
Imam Ibn Battal katika kueleza sharhi hadithi hii anasema kwamba imekuwa ni haki, jambo la lazima kwa Muislamu, lakini kwa Muislamu wengine sisi hatuna imani hizo. Kwa hivyo kwa Muislamu, manake mwenye imani, an ya'mala bihi, aifanyie kazi. Kwa nini? Liyakuna rafiqu nabii sallam, ili apate kuwa karibu na bwana mtume siku ya kiyama ya peponi. Na hiyo ni daraja ambayo kwamba hakuna daraja kubwa zaidi ya hiyo. Wewe si mtume, lakini ukifanya hivi utakuwa karibu na mtume. Vile vile Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah akasema hivi, wa fihi ishara, katika maneno haya bwana mtume kuna dalili ila annahu, ya kwamba ma baina daraja nabii, baina ya daraja level ya bwana mtume peponi, wa kafil yatim, na level ya mtu ambaye anatazama yatima, qadru basiti, ni nafasi ndogo sana. Wa huwa tofauti almawjud ma baina sababa wal wusta, na ni kiasi cha kupatikana kama vidole hivi kwa mtu ambaye anatazama yatima. Alimamu Tirmidhi rahmatullahi alayhi vile vile akaleza maneno mengi katika hadithi hii, lakini mwisho akasema kwamba kwa nini bwana hadi katika hadithi hii bwana mtume akashabihisha yeye mtume wa Mungu na anaelea mayatima kwamba atakuwa hivi. Kwa nini? Kwa sababu mtume, haya maneno Imam Tirmidhi, katumwa kwa watu ambao kwamba walizama katika ujinga, wakaa hawajitambui, hawana elimu. Mtume akawa ni mwenye kuwachunga, akawapa elimu, akawaongoza mpaka akawapeleka peponi masahaba. Na huyu anaelea mayatima anakuja kukuta kitoto kidogo, hakijui mbele, hakijui nyuma, hakina uwezo wote, anakilea, anakipa elimu mpaka anakifanya kinamjua Mungu wake. Ndio maana mambo haya mawili ya watu wawili wakafuatanishwa, bwana mtume na wale ambao wanalea mayatima. Kadhalika Mwenyezi Mtume sallallahu akasema katika nyingine kwamba watu wengi wanaswali usiku, jambo zuri. Watu wengi wanapigana jihadi, jambo zuri kwa kweli, jihadi katika Uislamu. Lakini mtume akasema ya kwamba asai ala al-armalati wal-miskin, mwenye kuwatazama wajane na mayatima, mtu kama huyu kalmujahidi fi sabilillah, ana daraja kama mtu apigana jihadi katika Uislamu, au alqaimi al-layli as-saimi an-nahar, au ni kama mtu ambaye kwamba anafanya ibada nyingi, anafunga kila Alhamisi na Jumatatu na kadhalika, usiku anasimama anaswali. Thawabu zake zalingana na yule ambaye kachukua kijitoto kiyatima sasa anakilea. Ndugu yangu, angalia fadhila hizi, angalia namna gani bwana mtume alivyoleta taswir ya mtu ambaye ana watazama yatima. Ndugu zangu, kuwatazama yatima ni moja katika dawa za amradhi alqulub. Wengi katika sisi tuna maradhi ya nyoyo, tuna hasadi, tuna chuki, tuna gundu, tuna sijui ria, tuna sijui nini aini, tuna nyoyo ngumu kwa kifupi. Sasa bwana mtume katika dawa alosema ni kwamba alikuja bwana mmoja shaka, akaja kushtaki kwamba moyo wake mgumu, ana mambo mengi katika kifua chake, anamzonga, anamtatiza, ana moyo mgumu. Mtume akasema nini? In aradta an yalina qalbaka, ukitaka moyo wako uwe mepesi, na kuambia hivi, fa'at'imil miskin, kwanza lisha maskini, wamsahi birasi liyatim, na tafuta kijitoto yatima ukae nacho kila mara unakitazama na kukisikiliza na kukiangalia nini cha kufanya. Kumbe dawa tunazo, maradhi mengi, lakini dawa tunazo hatuzioni. Na katika maneno mazito ambayo bwana mtume aliyasema kwamba mimi Mwenyezi Mungu nasokomeza, natokomeza, nazidisha na mimi kama ulivyosema nini, yule ambaye anakula anamdhalilisha yatima na mjane. Mtume akasema Allahumma inni uharriju haqqu dhaifaini, haqqa dhaifaini, mimi Bwana Mwenyezi Mungu na mimi nadidimiza kwa mtu ambaye anawadhulumu watu wawili, alyatim walmar'a, mwanamke na yatima. Ndugu yangu, ikiwa Mwenyezi Mungu kaeka adhabu kali kwa anayekula mali ya yatima, sikwambii mtume sasa kadidimiza hili jambo, kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Bwana Mtume katika wasia aliyempa mmoja katika watu wanaowapenda ambaye akiitwa Abi Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu. Abu Dharr ni katika masahaba ambao nyingi Mtume anamwambia inni uhibbuka, mimi nakupenda Abu Dharr. Siku moja alimwambia hivi, ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, inni araka dhaifa, mimi nakuona mwana wa kijana wangu wewe dhaifu dhaifu, lakini si kama mimi na wewe. Udhaifu wa Abu Dharr, alikwenda jihadi.
Udhaifu wake alihifadhi Qur'ani, udhaifu wake alibeba hadithi za Mtume, udhaifu wake alikuwa ni ulama mkubwa sana katika wakati wa masahaba. Udhaifu wake si kama udhaifu tunaodhani mimi na wewe. Wa maa dhalika Mtume asema nini? Inni araka dhaifa, na kuona dhaifu, na kuhusia la ta'amaranna ala ithnaini. Abu Dharri, usitafute uongozi, usipende kuwa uongozi hata watu wawili. We huwezi Abu Dharri, we dhaifu. Na vile vile wala tawallayanna mala alyatim, usije hata siku moja ukasema unasimamia mali za yatima, utateleza, utakwenda motoni. Usifanye vitu kama hivyo. Hadithi ndugu zangu ziko nyingi za kueleza habari kama hii. Kuna hadithi nyingine ambayo wengi katika maimamu wameisahihisha. Kwa mfano Al-Habib Al-Hafidh Al-Mundhiri akasema hadithi hii ni sahihi, pamoja na Abu Ya'la, Al-Imam Al-Asbahani wameisahihisha, ingawa Albani akasema hii ni dhaifu, lakini wale wa awali waliokuwa wamepita mwanzo kabisa wamesema hii ni hadithi sahihi. Wakasema hivi, Mtume anasema kwamba ana awwalu man yaftahu babul janna, babal janna, mimi ndo wa kwanza nitakayefungua mlango wa peponi. Fa ara mra'at tubadiru, kisha nitamwona mwanamke mmoja anakuja nyuma yangu hivi kama ananisukuma sukuma nitaka kupita. Ai tasra'u khalfi, anakuja nyuma yangu, litadkhula ma'i ila aljanna, aingie pamoja na mimi peponi. Fa aqul laha, nitasema, nitamwambia yule mwanamke, malaki, una nini? Man anti, nani wewe mama? Fataqulu almar'a, atasema nini mwanamke? Ana mra'atun, mimi ni mwanamke ambaye kwamba qa'adtu ala aitam li, mimi nilikuwa na mume wangu, niliolewa nikapata watoto, kisha mume wangu akafa akawacha watoto hali ya kuwa wadogo, mimi nikakaa kidete kuwalea watoto wangu, sikustahamili wala sikutaka mimi kuja kuolewa na mume mwingine, watoto wangu wakapata matatizo, sikutaka kama wanawake wa leo, sikutaka kwamba sasa nitakwenda katika marusha roho, sasa nitapata tabia kwenda katika shughuli zangu. Mimi nilisema mimi nawaangalia watoto wangu tu. Angalia, anaingia peponi pamoja na Bwana Mtume. Sallu ala nabi. Mwenyezi Mungu akasema wa atul yatama sadaqatihinna nihla wa atul yatama amwalahum, katika aya nyingine, wapeni mayatima mali zao, wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, wala msibadilishe haki za mayatima mkatia kitu kibaya mkachukua kizuri ambacho mmekikuta. Hiyo ni jambo baya sana. Wala taqulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira, hizo ni dhambi kubwa, anasema Bwana Mtume. Huban kabira maana ni dhambi kubwa, kubadilisha mali ya yatima. Sikwambii kula, kule kubadilisha tu mali ya yatima ni dhambi kubwa, huban kabira, jambo kubwa mno kwa Mwenyezi Mungu. Sikwambii yule ambaye anakula mali ya yatima. Ndugu zangu, katika msiba ambao, mtihani ambao wengi umetukuta ni kula mali za mayatima. Mwenyezi Mungu anasema nini? Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara, innama yakuluna fi butunihim nara naran wasayaslawna sa'ira. Subhanallah, hakika wale wanakula mali za yatima kwa dhulma, kwa hakika wanakula moto. Ndugu zangu, Qur'ani kitabu kizito. Mwenyezi Mungu hakusema watakuwa wana adhabu, hakusema Mwenyezi Mungu watapata dhambi, hakusema Mwenyezi Mungu sio watakufa kifo kibaya. Kasema wazi kabisa wanakula moto. Na sasa hivi ndugu zangu, hukuti familia mbili au tatu, ila katika familia ile kuna watu wamezikalia mali za mayatima wanafanya zao, bali kuna wengine yatima wale ni ndugu zao kabisa, baba na mama. Tutakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Ndugu zangu, tutakwenda kusema nini? Jambo ambalo Mwenyezi Mungu katuwekea iwe sababu ya kuingia peponi, leo tumeligeuza imekuwa ni sababu ya kutupeleka motoni, na tunakula hivi wazi wazi moto. Innama yakuluna fi butunihim nara, na mwisho akasema nini? Wasaslauna sa'ira. Si kwamba wanakula moto duniani tu, na huko akhera vile vile watakwenda kutoka katika moto mkali mno. Ndugu zangu, usipomtazama yatima unakuwa ni kama mtu ambaye umekataa malipo.
Sura ndogo kabisa. Araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemwona yule ambaye anakataa malipo, anaswali lakini haamini kama kuna kulipwa? Manake kuswali sio hoja, wengi wanaswali, lakini je, unapofanya jambo unaamini hili nitalipwa? Unapodhulumu unajua hili nitakuja kulipwa? Unapozini unajua kama nitakuja kulipwa? Unapokuwa na moyo mgumu unajua kama nitakuja kulipwa? Unapokuwa na roho mbaya katika kifua chako unajua kama Mungu anatazama moyo huu ambao wewe umeuchafua, utakuja kulipwa? Sasa kama unajua utakuja kulipwa, Allah anasema nini? Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatima, huyo ndiyo yule ambaye anawasukuma, manake hawatazame mayatima. Mwenyezi Mungu kaweka jambo la kuwapuuza mayatima ni kama jambo la kukataa dini nzima. Dini nzima mtu anayekataa kwa sababu gani? Ya kuwasukuma, ya kuwanyanyasa mayatima. Akasema tena, kalla bal la tukrimuna alyatima, msione mnapata matatizo, msione mnapata maradhi, msijione mnapata tabu. Tatizo moja tu, la tukrimuna alyatim, nyinyi hamuwatazami mayatima, hamuwakirimu mayatima, hamuwachukui mayatima majumbani kwenu. Wanawake wa Kiislamu wamekuwa na roho mbaya mno. Mtu anaona kwamba kile kitoto kidogo cha miaka 3, 4, 5 kitakuja pale, kitaondoa raha, kitawasumbua watoto wake, kitakula chakula kingi. Atakula nini ndugu yangu yule? Idhan tunahusiana jambo hili muhimu sana. Lazima kila Muislamu jambo hili aliangalie vizuri na ajikumbushe, ajue kwamba Mwenyezi Mungu kamwekea, kampa ijaza ya kuingia peponi, lakini ikiwa ijaza ile anaitambua na inaelewa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ndugu zangu, katika familia za Kiislamu hapakutakiwa kuwa na majumba ya kuwatazama mayatima, kwa sababu akifa mmoja katika sisi tunawachukua watoto wake, tunawafanya sababu ya kuingia peponi sisi wenyewe. Hapakuwa na haja vile. Mtoto ukimchukua ukampeleka katika nyumba ya yatima, tayari wewe ushamtia kitu katika kifua chake kwamba sasa wewe si mtu wa kukaa katika familia yetu, wewe ni mtu wa kupeleka nyumba maalum. Akatazama katika nyumba ile, anaona kuna vijana wengi. Kwa nini tumewekwa hapa sisi? Kwa sababu sisi ni watu ambao wazee wetu wamefariki. Tayari kijana kama yule mmtia huzuni, ushamtia doa jeusi katika kifua chake. Ya laiti kama ungekaa naye, kile unachokula wewe naye akala, wallahi hiyo ingekuwa ni kheri kubwa sana. Mtu mmoja aliomba kitu kikubwa sana katika serikali, labda aliomba uraia, kitu kama hivi. Sasa akawa miaka mingi, miaka 3 au 4 anahangaishwa kila siku, kila siku anahangaishwa. Siku akatoka akaenda katika mji ule ambaye ameomba, labda mtu kama yule katika Zanzibar, kaja Dar es Salaam, Wizara ya Mambo ya Ndani, kuja kuomba ile kufuatilia maombi yake. Akafika hapa, ana pesa zake mwenye kiasi, akatafuta yatima, wayatima walipo, akaenda akatoa sadaka ile, na akasema kisha kwamba mimi ninakaa mbali, lakini ningekuwa naweza ningejitahidi kwa kila mara nakuleteeni, na mambo yangu Mwenyezi Mungu mwenyewe kani hajatengenea. Mwenyezi Mungu akitaka mambo haya atatengenea, na ndio maana ninatoa sadaka hii. Basi wallahi bwana yule hakufika hata airport kuondoka, anapigiwa simu tayari, njoo uchukue pasipoti yako, tayari application yako imekubalika. Hii ndio siri ya kuwatazama mayatima. Hata airport ule mji aliofika bado hakuondoka, bado hakuondoka, anapigiwa simu, bwana uko wapi? Pahala kadha, maombi yako yamekubalika, njoo chukue. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Jalla waala amejalia baraka katika kuwalea mayatima, na kadhalika amewafanya mayatima kuwa na baraka wao wenyewe. Kama nilivyosema mwanzo, Imam Shafi'i rahmatullah, Imam Shafi'i alikuwa vile vile ni yatima. Mamake alimlea akamhangaikia mpaka akasoma, na ndo sasa imamu mkubwa, imamu wetu katika madhehebu yetu. Kadhalika Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullah vile vile alikuwa yatima. Alikufa baba yake Imam Hanbali akiwa na miaka 3. Akaanza kulelewa na wazee wake wengine mpaka Akawa mkubwa na akawa ni imamu ambaye anatambulika. Imam Bukhari rahimahullah, Imam Bukhari ambaye ni hibrul Islam, sahib asahu kitabu, yeye ndiye mwenye kitabu kiliokuwa sahihi zaidi katika Uislamu baada ya Qur'ani. Vile vile naye alikuwa ni yatima, alikuwa na babake mdogo sana, akalelewa hali ya kuwa ni yatima mpaka akaja akawa ni imam katika maimamu wetu kama tunavyomtambua. Al-Qadhi Abu Yusuf vile vile sahibu al-Imam Abi Hanifa alikuwa ni vile vile ni yatima, tena maskini mno, lakini mashallah alipata ilmu mpaka akaitwa qadhi, na yeye akawa ni mmoja katika watu wakubwa kabisa. Na huwa awwalu man luqiba biqadhi al-qudha, yeye ndio wa kwanza kabisa kuitwa qadhi wa makadhi wengine. Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah vile vile alikuwa ni yatima, alikuwa ni yatima, alikufa baba yake na akafa mama yake, akalelewa yatima mpaka akaja akawa ni imamu mkubwa sana. Al-Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullah vile vile alikuwa ni yatima, akawa hodari sana. Akiwa na miaka 15 tu alikuwa tayari anasimama katika mimbar kama hii, anatoa darsa umma wa watu, hali ya kuwa yeye ni yatima. Vile vile Ibn Mulaqin katika maimamu makubwa vile vile wengi mno. Jalaluddin As-Suyuti rahimahullah, subhanallah, hao ni viumbe, hao ni wanaume, na vile vile alikuwa ni imam hafidh huyu mkubwa sana, alikuwa ni imam vile vile. Abu Tayyib Al-Mutanabbi ash-sha'ir al-ma'ruf vile vile alikuwa ni yatima vile vile kama tunavyoona. Ndugu zangu, hasa kina mama, unapofiliwa na mumeo, yule mtoto ambaye amekuachia wewe, ukimlea unapata thawabu za kulea yatima, mbali ya kuwa ni mwanao. Maana hadithi ile imesema kwamba atakayemlea yatima wake au kama si wake, ina maana kwamba hata kama yule kijana ni mtoto wa nduguyo, baba mmoja mama mmoja, ni yatima yule, wewe unapata thawabu. Hata kama yule ni mwanao umemzaa mwenyewe, kina mama nakusudia, madhali baba yake kafa, yule ni yatima, wewe unalea unapata thawabu. Yani Mwenyezi Mungu Jalla waala katuwekea njia nyepesi za kuingia peponi, lakini roho zetu nzito, roho nzito ngumu. Anaona mtu kijitoto kidogo miaka 13, 12, 5, 6, ati kile kitachukua nafasi katika maisha yake. Ndugu yangu wewe, nakuhusieni sana ndugu zangu, turudi katika familia zetu, tuangalie walivyotangulia ndugu zetu. Mwenyezi Mungu Jalla waala anatupa wasia kutuambia kwamba huenda na wewe ukaondoka. Anasema nini Allah? Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Waliyakhsha, na waogope, mimi na wewe tuogope. Law taraku min khalfihim, kama watakufa wataondoka duniani, wataacha nyuma yao dhurriyatan, vijitoto, dhiafan, dhaifu, maskini, miaka 5, 6, 7, watoto umeacha watu wadogo. Watakiwa wewe baba, khafu alaihim, ukiishi maisha yako duniani, hebu kuwa mcha Mungu kwa ajili yao. Baadhi ya mambo yaache kwa ajili yao, safisha moyo wako kwa ajili yao. Tumeona katika sura Al-Kahfi Mwenyezi Mungu aliwatendea watu watoto mema kwa sababu ya nini? Wakana abuhuma saliha. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun ya'murukum bi amrin bada fihi binafsi wa thanna بملك المصابيح القدسي وثلث بكم وقال في الذكر الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بعفوك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا ولك المصير. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، وفك أسرنا واجبر كسرنا، وبلغ من موضيك آمالنا، واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.